Kutoka hapa Mahakama Kuu ya Tanzania hapa Dar es Salaam, hatupo na mwanasheria wa mzee Magoma azungumze kwa kile ambacho kinaendelea. Tumesikia upande wa kwanza kwa maana ya Young Africans, tumemsikia mwanasheria wao Simon Patrick amezungumza, lakini sasa tunataka upande huu wa pili wa mzee Magoma. Kiongozi, heshima yako.
Safi, mambo yanaendaje?
Salama tu, kwema?
Kwema kwema.
Pole na majukumu bwana.
Tunashukuru, ndo kazi zetu.
Sawa. Shtaka la kwanza ilikuwa ni mahakama ya Kisutu. Mlishindwa kesi mkaambiwa mlipe fidia milioni 70, lakini mmekuja kukata rufaa kwenye mahakama kuu hapa Dar es Salaam. Lakini kwa mujibu wa mwanasheria wa Young Africans amesema kile mlichokikata rufaa kisheria hakiruhusiwi kukatiwa rufaa. Imekaaje hii na kitu gani kimewaondoa kule mpaka mkaamua kuja katika mahakama kuu?
Sisi tumekata rufaa kwa sababu tunaamini hicho ambacho tuna maamuzi yaliyotoka yanakatiwa rufaa. Na hata leo kwenye usikilizwaji ule ushauri, mzozo mkubwa ulikuwa ni kwamba je, maombi yale ya kuongezwa muda ambao mahakama ya Kisutu iliyatoa ni maamuzi ambayo yanaweza yakakatiwa rufaa au ni maamuzi ambayo hayawezi kukatiwa rufaa. Kwa kila upande unavutia kwake, kwa maana kwamba wao kwenye maelezo yao walisema kwamba upande ule ama maombi yale hayawezi kukatiwa rufaa, lakini sisi nasi tulionyesha msisitizo kwamba maombi yale yanaweza kukatiwa rufaa. Sasa tafsiri sahihi ya maamuzi hayo ni yapi? Tusubiri mahakama, wao wanaweza wakatoa maelezo au tafsiri halisi ya kwamba je, maombi hayo yanaweza yakakatiwa rufaa, kwa maana ya hayo maamuzi yanaweza kukatiwa rufaa au hayawezi kukatiwa rufaa. Kwa maana ya kwamba yeye kasema maombi hayo hayawezi kukatiwa rufaa ni mawazo yake, lakini na sisi pia tunaamini na kwa msimamo wa kisheria ulivyo na kwa yale ambayo tumeyaona na kuyatafuta na kuyasoma, tunaamini kwamba maombi hayo yanaweza kukatiwa rufaa. Kwa sasa issue iliyopo ni kusubiri mahakama itasemaje, yani kwa maana ya tafsiri halisi kwamba je, maamuzi ya kuongezewa muda yanaweza kukatiwa rufaa au hayawezi kukatiwa rufaa.
Kilichowaleta huku kikubwa ni nini? Watu labda wanataka kufahamu.
Ni kutokuridhishwa na maamuzi ya mahakama ya hakimu mkazi Kisutu. Kwa sababu hatujaridhishwa na hayo maamuzi, maana yake ni kwamba tuna haki ya kukata rufaa, na ndio maana tukawa tumekata rufaa kuja mahakama kuu, kwa sababu hiyo ni haki yetu. Kama hujaridhika na maamuzi unakata rufaa. Yes.
Kuna chochote kimeongezeka kwenye rufaa yenu ama ni kile kile?
Hamna kilichoongezeka, kwa sababu unakata rufaa kwa sababu haujaridhishwa na maamuzi na mwenendo wa mahakama ambayo ilitoa maamuzi yale ambayo unakatia rufaa. Sasa hauwezi kuongeza vitu vipya unless mahakama imekupa kibali cha kufanya hivyo. Na kwa sababu sisi hatujaomba hicho kibali, mambo ni hayo hayo ambayo tunayakatia rufaa, hakuna kitu kingine kipya.
Nafasi ya kushinda kesi hii ipo kwa namna mkubwa wa namna gani ukiangalia au ukiachia na kile kilichotokea katika mahakama ya Kisutu?
Unajua kimaadili mimi sipaswi kusema kama tashinda kesi au la, kwa sababu moja, maadili yangu hayaniruhusu, lakini mbili, ni mahakama ambayo inafanya hayo maamuzi. Kwa hiyo nikisema kwamba na nafasi ya kushinda au sina nafasi ya kushinda, maana yake nakuwa naivua mahakama kazi yake au nakuwa naingilia kwa namna moja ama nyingine katika kufanya hayo maamuzi. Sisi tunasubiria kitu ambacho tunaweka nacho ni kwamba maamuzi yatakayotoka yatakuwa ni maamuzi ya haki na maamuzi ambayo yanaakisi sheria zetu zinasemaje kuhusu taratibu nzima za rufaa na namna ya ushughulikiwaji wa haki za watu, ukizingatia kwamba kesi hii ni kesi ambayo moja, ina msisimko mkubwa kwa jamii, lakini pili, inahusisha mambo ambayo yanagusa haki za watu za moja kwa moja. Kwa hiyo ni hayo tu kwenye hilo.
Shukrani.
Asante sana.
Angalie sana hivi, na watu wengi ambao walikuwepo kwenye mwafaka wasiwe waoga, ndio wazee tuliobakia. Wazee wetu wengine wametangulia, tumebaki sisi tuliokuwa kwenye mwafaka wa Manji. Warudi kwenye mstari, wakemee vitu kama hivyo. Kwa hiyo sisi ndio lengo letu hilo. Hatuhitaji sijui mbambamba na wala hatuna ugomvi na injinia wala nini. Arudi kwenye sheria tu. Anaogopa nini wakati anapendwa? Timu inafanya vizuri, si ndio sehemu ya kujinafsi sasa? Anataka kuongoza watu ambao wamekufa. Maana unaweza ukatembea ukawa maiti. Wewe upo tu hata unashangilia. Wewe haufai. Asiongoze watu wa namna hiyo.
Hizi ni changamoto, ni kachumbari katika mboga, katika ugali nini, kuna maji na nini. Vyote hivi asiogope, akubali kwamba sisi ni mashujaa na hatuna mbambamba.
Mzee Magoma, tumemaliza na Watanzania, tarehe 9 ndio hukumu yako. Zungumza neno lako la Tanzania.
Labda niwazungumzie Watanzania na Wanayanga, si ndio bwana? Maana Watanzania sio kwamba wengine wanapenda mpira. Nawazungumzia Wanayanga au wapenda soka.
Wagomvi wako.
Sina ugomvi na mtu. Mimi sina ugomvi na mtu.
Basi si ndio pande mbili mnakutana.
Nani Udugu Baya? Udugu Mara? Wale najua ugomvi wangu. Cha kuzungumza ni kwamba mahakama ni chombo cha sheria. Sawa? Kesi tumepeleka katika chombo cha kimahakama. Tusubirie mahakama itakapoona kwamba wapi kuna uhalali. Sawa? Tunakubali matokeo. Kama mimi nimeshindwa nitakubali matokeo.
Utawalipa Yanga.
Walipa kina nani?
So ukishashindwa
Ni nani namlipe? Wewe mbona unarudi kule kule, nimlipe nani? Mimi yule simtambui.
sawa.
Sawa, katiba yangu mimi niliyopeleka katika mahakama kule ni ya 68. Sasa wanakuja kunidai katiba ya 2011 na 21, sawa? Ni akina nani? Je, majina yao katika mashtaka wamo? Watanidai vipi sasa? Watu wanadanganyika danganyika tu, Magoma anadai nani?
Juani Magoma
Sida hii nchi hii sina deni hata la kipofu mimi sina. Kwana kama sina hela mimi kutembea sitembei. Naogopa nikiangalia nyanya za watu itakuwa balaa kwangu mimi. Sielewa? Nabaki nyumbani kwangu nalala usingizi basi mpaka nipate hela ndo nitoke. Sawa ndugu yangu?
basi sawa bwana, nenda kapumzike.
Inshallah.
Gongo la Mboto.
Tunaitakia mema Yanga Afrika, timu yetu na wanachama na wapenzi.
Timu yetu, wachezaji wetu,
Hivi vitu ni vya mpito tu. Sawa? Ni kwamba vitu ambavyo vinaweza vikazungumzika, lakini nadhani kwamba vikaisha. Labda ugumu unatoka kwa viongozi wenyewe. Hawataki kukaa chini, sawa? Lakini ili swala lilipofikia, mimi naomba meza tukae chini, kwa sababu hili tunakwenda nalo si jambo zuri. Huko mbele ya safari mimi viongozi wamenishtaki. Sawa? Wao wamenishtaki mimi, si ndio? Na viongozi wa Yanga hawaruhusi mimi kunishtaki. Wao wana mahakama zao za kasi. Sawa? Wao wameingia katika mahakama za kiraia. Mashtaka yale mimi nikichukua, nikichoka tu hivi wananihangaisha, nikichoka sina lawama na Tanzania. Nikichukua yale mashtaka nikiyapeleka FIFA, Yanga inafungiwa miaka 3. Hakuna kusajili, hakuna nini.
hatutaki tufike
Sisi hatutaki kufika kuna watu tunaambia njooni tukae chini. Ile nyumba yetu wote. Kwa hiyo tugombee vitu. Lakini wao wameng'ang'ania twende mahakama. Wewe unadaiwa kiasi fulani. Wanakwenda huku, wewe una bilioni ngapi? Unakwenda huku wewe nini? Wewe ndio unaiona leo Yanga. Yanga ndo kawaida yake na migogoro ndo chakula chake Yanga. Bila migogoro haiwezi kwenda. Simba bila migogoro haiwezi kwenda. Kwa sababu ni vilabu vya watu wengi. Sawa? Na unapotaka kwamba kusiwe na mgogoro, anzisha klabu yako.
kama Bakhresa,
Wewe si mabilioni. Chukua wachezaji wote wa Yanga, beba, anzisha klabu yako. Alafu uone kama Yanga itakufa.
uone kama itaenda
Sababu Yanga ishachukuliwa mara mbili ile. Sawa?
pani
Pani wametoka pale. Ile Yanga nani kipindi kile cha Mpondela, kipindi cha Mpondela ile Yanga Yoso ile.
nyota nyekundu Simba,
Sisi tunasajili Yanga Yoso. Wachezaji wote wale, wote wameondoka, kina Kabunda, Sam Kabunda wote. Sawa? Yanga sipo. Sasa wewe kama tajiri endesha klabu yako. Kama unang'ang'ania katika nembo za watu na watu wanakuambia twende hivi wewe hutaki, wewe sio tajiri. Wewe unaganga njaa pale katika klabu. Sawa? Wewe unaganga njaa kwenye klabu vya watu kwa sababu unawapola mpaka mali zao wale maskini. Vile vilabu vyetu sisi huku chini, ukitupola haki zetu, si lazima tulalamike. Wewe unaambia oh, sio wakati wa kulalamika, nilalamike wakati gani sasa? Alafu wewe mwenyewe ndio ulotumbua jipu. Jipu kalitumbua mwenyewe. Alafu unaambia usilalamike, oh, sio wakati wako wa kufanya. Wewe ndio ulotangaza haya masuala na migogoro hii na ukaniletea mimi moto nyumbani kwangu. Magoma anataka kupindua meza. Nani katoa habari zile? Si yeye. Mimi nimezipokea kwa kuzikanusha na kuwaweka sawa wanachama.
Mchezo kuna mbaya.
Mimi naonekana mbaya sasa.
ila
Bwana, shukrani, nenda kapumzike bwana mzee.
Asante sana sana.
kikubwa zaidi kwamba tuna mashindano makubwa na sisi ni wazalendo, tunaiombea timu yetu tusiingie sana kwenye mgogoro huu baadaye tukasahau makubwa, kwa sababu timu yetu inataka ichukue kombe la Afrika. Hii ni must, sababu tutakuwa hatuna sababu. Na wasitafute vigezo vingine kusema labda kulikuwa sijui na kesi machanganya. Turudi tuanze kuisugulia timu yetu ifanye kazi vizuri, kama unavyoona wachezaji wanajituma na injinia nayo awe muungwana, kwa sababu klabu ameikuta. Tunaweza tukakaa tukaambia jama, twende mbele na timu yetu. Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida. Ndio yale niliyosema, usiongote maiti wanaotembea, ongoza watu wanaokuhoji. Kwa hiyo Yanga mbele, nyuma mwiko. Twende mbele.